KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba je, Israeli itajibu vipi na Irani itafanya nini wakati huo? Mashariki ya Kati kwa mara nyingine tena iko ukingoni mwa vita vikali na vya kuharibu kabisa na kufanya uharibifu kati ya wahusika wakuu wawili ambao wamekuwa wakikabiliana kwa muda mrefu kabisa, takriban miaka 45 iliyopita. Hii sasa ni moja ya wakati hatari zaidi katika eneo zima. Irani ambayo ilikuja kuwa ni jamhuri ya Kiislamu baada ya kupinduliwa utawala wa Shah mwaka 1979, kwa muda mrefu imekuwa ikiapa kuliangamiza taifa la Israeli ambalo linaloita ni utawala wa Kizayuni. Israeli inashutumu jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Irani kwa kueneza hasia katika eneo la Mashariki ya Kati kupitia washirika wake, maoni ambayo yanashikiliwa na serikali kadhaa za Kiarabu. Israeli iko tayari kulipiza kisasi dhidi ya Irani kwa kosa la Jumanne la makombora ya balistiki ambayo baadhi yake yalipenya ngome za anga za Israeli. Irani imesema kwamba hiyo ilikuwa ni kujibu mauaji mawili ya Israeli ya kiongozi wa Hezbollah Hassani huko Beirut pamoja na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye aliuawa huko mjini Teherani. Israeli pamoja na mshirika wake wa karibu kabisa Marekani wameapa kuiadhibu Irani kwa kurusha makombora 180 huko Israeli. Irani inasema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anakuambia atalipa gharama kubwa. Kuzuia ambako washirika wa Israeli walihimiza juu yake mara ya mwisho kulikuwa na msuguano kama huo mnamo Aprili, lakini kumezimwa zaidi wakati huu, na kwamba kuzingatia dhamira ya Israeli ya kuwakabili maadui zake wote mara moja huko Lebanoni, Gaza, Yemen pamoja na Syria, serikali ya Netanyahu inaonekana kutokuwa na hali ya kujizuia. Wakisaidiwa na ujasusi wa satelaiti za Marekani pamoja na Mossad, shirika la kijasusi la Israeli ng'ambo, maajenti walioko ardhini nchini Irani, jeshi la ulinzi la Israeli IDF lina malengo mengi ya kuchagua. Hizi zinaweza, anakuambia, kuchanganywa na jumla katika vikundi vitatu. Lengo la mapema na dhahiri litakuwa ni vituo ambavyo Irani ilirusha makombora hayo ya balistiki. Kwa hivyo inamaanisha maeneo ya kuzindua mashambulizi, vituo vya usimamizi pamoja na udhibiti wa operesheni, matangi ya kujaza mafuta pamoja na nyumba za kuhifadhia silaha. Inaweza kwenda mbali zaidi na kushambulia kambi za IRGC pamoja na ulinzi wa anga pamoja na beti zingine za makombora. Inaweza hata kujaribu kuwaua watu muhimu ambao wanahusika katika mpango wa makombora ya balistiki pamoja na Iran. Wanasema hii itajumuisha hali ya taifa ya Irani, anakwambia, iliyo hatarini zaidi, mitambo yake ya mafuta ya petroli, uzalishaji wake wa kawi pamoja na mali zake zinazohusiana na usafiri wa meli. Hii hata hivyo itakuwa ni hatua ambayo isiyopendwa na watu wengi nchini Irani, kwani itaishia kuumiza maisha ya watu wa kawaida zaidi kuliko shambulio lolote dhidi ya jeshi. Wanasema swala la nyuklia hii ndiyo kubwa kwa Israeli. Ni ukweli kwamba ambao unajulikana uliotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la uangalizi wa nyuklia kwamba Irani inarutubisha uranium zaidi ya 20% ambayo inahitajika kwa nguvu za nyuklia za matumizi ya kiraia. Israeli na wengine wanashuku Irani kwa kujaribu kufikiria hatua ya upeo ambayo iko ndani ya muda mfupi sana na kuweza kutengeneza bomu la nyuklia. Maeneo katika orodha ambayo yanawezekana na kulengwa na Israeli ni pamoja na Parchin, kitovu cha mpango wa nyuklia wa kijeshi wa Irani, vinu vya utafiti huko Teherani, Bobani pamoja na Rastan, na vile vile vituo vikuu vya Bushehr pamoja na Fordow. Sehemu kubwa ya hesabu zao itahusisha kujaribu kusikia jibu la Irani pamoja na jinsi ya kulipunguza. Msimamo wa Irani ni kwamba baada ya kurusha makombora hayo kwa kile ambacho inakisema kwamba yalikuwa ni malengo ya jeshi la Israeli mnamo siku ya Jumanne iliyopita, upinzani huo sasa umefanyika, lakini inaonya kwamba ikiwa Israeli italipiza kisasi itajibu mara mbili zaidi ya hapo. Huu ni mwanzo tu wa uwezo wetu, Rais wa Irani Masudi Pezeshkian alisema.
Amesisitiza ujumbe huo kwa kusema kwamba iwapo utawala wa Kizayuni utajibu operesheni za Irani, utakabiliwa na mashambulizi makali sana. Irani haiwezi kuishinda Israeli kijeshi. Kikosi chake cha anga ni cha zamani na kimepungua makali ya uwezo. Ulinzi wake wa anga ni mbaya na umelazimika kukabiliana na vikwazo vya nchi za magharibi kwa miaka mingi. Lakini bado ina idadi kubwa ya makombora ya balistiki na mengine pamoja na droni zilizojaa vilipuzi pamoja na wanamgambo wengi washirika karibu na Mashariki ya Kati. Milipuko yake ambayo inafuata ya makombora inaweza kulenga maeneo ya makazi ya Israeli badala ya kambi za kijeshi. Shambulio la wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Irani kwenye vituo vya mafuta vya Saudi Arabia mnamo mwaka wa 2019 ilionyesha jinsi majirani zake walivyo hatarini kushambuliwa. Jeshi la wanamaji la IRGC ambalo linahudumu katika Ghuba lina safu kubwa za boti ndogo za makombora ya haraka ambayo yanaweza kuyatumia kusaka ulinzi wa meli za kivita za 5th Fleet ya Marekani katika shambulio la pamoja. Ikiwa itapata maagizo ya kufanya hivyo, inaweza kujaribu kutega mabomu katika mlango wa bahari na kutatiza mtiririko wa hadi 20% ya mauzo ya mafuta ya kila siku duniani, jambo ambalo litakuwa na athari kubwa ya uchumi katika dunia. Wanasema na kisha kuna kambi zote za kijeshi za Marekani zilizo juu na chini katika upande wa Ghuba ya Uarabuni kutoka Kuwait hadi Omani. Irani imetoa onyo kwamba iwapo itashambuliwa haitaijibu Israeli tu, italenga nchi yoyote ambayo inaona kuwa inaunga mkono mashambulizi hayo. Lakini bado ina idadi kubwa ya makombora ya balistiki na mengine pamoja na droni zilizojaa vilipuzi pamoja na wanamgambo wengi washirika karibu na Mashariki ya Kati. Milipuko yake ambayo inafuata ya makombora inaweza kulenga maeneo ya makazi ya Israeli badala ya kambi za kijeshi. Shambulio la wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Irani kwenye vituo vya mafuta vya Saudi Arabia mnamo mwaka wa 2019 ilionyesha jinsi majirani zake walivyo hatarini kushambuliwa. Jeshi la wanamaji la IRGC ambalo linahudumu katika Ghuba lina safu kubwa za boti ndogo za makombora ya haraka ambayo yanaweza kuyatumia kusaka ulinzi wa meli za kivita za 5th Fleet ya Marekani katika shambulio la pamoja. Ikiwa itapata maagizo ya kufanya hivyo, inaweza kujaribu kutega mabomu katika mlango wa bahari na kutatiza mtiririko wa hadi 20% ya mauzo ya mafuta ya kila siku duniani, jambo ambalo litakuwa na athari kubwa ya uchumi katika dunia. Wanasema na kisha kuna kambi zote za kijeshi za Marekani zilizo juu na chini katika upande wa Ghuba ya Uarabuni kutoka Kuwait hadi Omani. Irani imetoa onyo kwamba iwapo itashambuliwa haitaijibu Israeli tu, italenga nchi yoyote ambayo inaona kuwa inaunga mkono mashambulizi hayo.